Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ule msemo ambao unasema ndugu wawili wakigombana basi wewe beba jembe tu kalime, right now unafanya kazi mara baada ya ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina ya Wema Isaac Sepetu, mlimbwende huyo. Of course pia tunamfahamu kwa jina la Tanzanian Sweetheart, lakini pia tumekuwa tukimfahamu kwa jina la moja tu, yani jina ambalo limekuwa likibamba zaidi nchini Tanzania na ni rekodi ambayo haitokuja kufutika kama Miss wa Tanzania, yani Miss Tanzania kwa mwaka 2006 nchini humu. Sasa unaambiwa ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina yake yeye pamoja na KAJALA right now ulipoweza kujitokeza, msemo wa ndugu akigombana shika jembe ukalime uliweza kushika hatamu sana, lakini right now unaambiwa ule ugomvi umemalizika. Right now mwana HAS_BILLION, tutabakia na msemo mmoja tu, msemo ule ambao unasema kuwa ndugu wakipatana, wewe nenda shamba ukavune kile ambacho ulikuwa umekilima. KAJALA pamoja na mrembo Wema Isaac Sepetu right now unaambiwa ni pesi mtindo mmoja, yani ule ugomvi, zile scandal, yale aina ya matusi ambayo yalikuwa yanaongelewa mitandaoni hayapo tena. Wamerudi kuwa marafiki na tayari wameshaungana mpaka wametumia mitandao yao ya mitandao ya kijamii, I mean akaunti zao kubwa zaidi zile za Instagram kuweza kupostiana, kila mmoja akijaribu kuonesha kwamba hana tatizo tena na mwenzake. Wa kwanza alikuwa ni mlimbwende Wema Isaac Sepetu ambaye alitumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuiposti picha ya KAJALA akiwa yuko na furaha kama ambavyo unaweza ukawa unaiona. Then Wema Isaac Sepetu aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kuwa tukutane DODOMA, yani tukutane Dodoma, akaweka hashtag MAGUFULI tena, akamtagi ati KAJALA Frida. Ilikuwa ni msemo wa kwanza ambao Wema Isaac Sepetu aliuweka kama sehemu ya kuonesha kwamba hana tatizo na mrembo huyu KAJALA. Lakini pia nimeipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao huu huu wa Instagram, yani kwenye akaunti ambayo inamilikiwa na mrembo KAJALA, ili nikapate kutazama kama na yeye ameweza kufanya vivyo hivyo kama ambavyo pia Wema Isaac Sepetu alikuwa amefanya. Na of course nimekutana na pia posti ambayo ameiweka inayoashiria peace. Upande wa KAJALA aliweka picha ya Wema Isaac Sepetu kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona, akawa ameandika ujumbe ambao unasema kwamba tukutane Dodoma, akaandika hashtag MAGUFULI tena na akamtagi at Wema Isaac Sepetu. Mwana HAS_BILLION, hiyo ni story ambayo nimeipata, ningesema hii ni story kwa kila mwana HAS_BILLION kuhakikisha kwamba ameipata pia. Lakini pia nikusisitize, habari nyingi kwa njia video utazikuta Instagram, ambapo tunatumia jina la HB_HAS_BILLION. Make sure kwamba umedufollow na make sure pia unapata kila notification kwa kutani on post notification, ili kwa kila post ambayo tutakuwa tunaiweka hewani uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Nikutakie time njema, next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.